William Samoei Ruto alizaliwa Kamagut Turbo mwaka 1966. Ni mwana wa Daniel Cheruiyot na Sarah Cheruiyot. Alihudhuria masomo ya shule ya msingi Kerotet kisha Wareng kwa masomo ya O-level kabla ya kujiunga na Kapsabet kwa masomo ya A-level. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikosomea shahada ya mimea na wanyama na kufuzu mwaka 1990. Katika uchaguzi wa vyama vingi wa mwaka 1992, Ruto alijiunga na kundi la vijana wa chama tawala cha KANU maarufu kama YK92 kumpigia debe rais aliyekuwa mamlakani Daniel Moi. Ruto akiwa kama mweka hazina wa kundi hilo alijitosa rasmi siasani. Alijaribu mara kadhaa kutafuta uongozi wa KANU bila kufua dafu kabla ya kuwashangaza wengi katika uchaguzi wa mwaka 1997. Akiwa na miaka 31, Ruto alimbwaga mwenyekiti wa KANU wa Uasin Gishu na mbunge wa Eldoret Kaskazini wakati huo Reuben Chesire. Hii ni licha ya Chesire kuungwa mkono na Rais Moi. Ufanisi wake ulimleta karibu na Rais Moi na kufanywa mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi katika chama tawala cha KANU. Katika uchaguzi uliofuata baada ya Moi kustaafu mwaka 2002, Ruto alimuunga mkono Uhuru Kenyatta aliyechaguliwa na Moi kama mrithi wake. Kujiuzulu kwa mawaziri katika serikali ya Moi kulipelekea Moi kumteua Ruto kama waziri msaidizi katika wizara ya masuala ya ndani kabla ya kufanywa waziri katika wizara hiyo.
Ndio huyo amempongeza.
Katika uchaguzi huo ambao Uhuru alishindwa na Mwai Kibaki katika kinyang'anyiro cha urais, Ruto alihifadhi kiti chake kama mbunge wa Eldoret Kaskazini. Mwaka wa 2005 Ruto alichaguliwa katibu mkuu wa chama cha KANU, nafasi aliyohudumu miaka miwili tu hadi mwaka 2007. Harakati za mabadiliko ya katiba mpya mwaka 2005 zilipelekea Ruto kuwa upande uliopinga katiba mpya na kushinda kura ya maamuzi.
Kibaki's group believed in a centralized system of government characterized by patronage, tokenism, and inequality. Raila's team believes in a decentralized system.
Upinzani wa katiba mpya ulizaa vuguvugu la chungwa maarufu kama ODM, Ruto akiwakilisha eneo la bonde la Ufa katika vigogo waliojiita Pentagon. 2006 Ruto alitangaza nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu uliofuata, ila chama chake cha KANU kikatupilia mbali azma yake. Baadaye Ruto aligura KANU Oktoba 2007 na kujiunga rasmi na wenzake waliopinga katiba na kuunda chama cha ODM kilichoanzishwa kama vuguvugu. Nia ya kuwania urais hata hivyo haikufua dafu kwa Ruto baada ya kumaliza watatu katika kura za mchujo nyuma ya mshindi Raila Odinga na Musalia Mudavadi.
Najib Balala, Musalia Mudavadi, Joe Nyagah. Yangu yatakuwa mafupi. Nilisema wakati ule ya kwamba mimi ni mwana demokrasia wa kuelewa ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
Ruto alimuunga mkono Odinga. Katika serikali ya mahuluti baina ya Kibaki na Odinga iliyoundwa baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007, Ruto alichaguliwa waziri wa kilimo baada ya kuchaguliwa tena kama mbunge wa Eldoret Kaskazini. Baadaye Ruto alitajwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kama mmoja wa Kenya uliokabiliwa na mashtaka ya machafuko ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Mashtaka dhidi yake iliondolewa mwaka 2016. 2010 Ruto alihamishwa kutoka Wizara ya Kilimo hadi ile ya masomo ya juu iliyokuwa ikishikiliwa na Waziri Sally Kosgei.
I have been very proud to work at the Ministry of Agriculture. This is a place I have loved to work.
Wakati huo mahusiano ya Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga yalikuwa yameingia doa. Swala la msitu wa Mau na hatua ya Raila kudhubutu kumfuta kazi Ruto kama waziri yalichangia wawili hao kutalikiana kisiasa.
Agosti 2011 Ruto aliachishwa kazi kama waziri.
I am hereby suspending with immediate effect the following ministers for a period of 3 months. 1. Honorable William Ruto, Minister for Agriculture.
Mnamo mwaka 2013 Ruto alijiunga na Uhuru na kuunda muungano wa Jubilee uliochukua hatamu za uongozi baada ya kushinda uchaguzi. Ruto akawa naibu wa kwanza wa rais chini ya katiba mpya. 2017 Ruto akiwa bado naibu wa rais Kenyatta walishinda uchaguzi uliobatilishwa na mahakama ya juu. Katika marudio ya uchaguzi huo uliosusiwa na upinzani, wawili hao walishinda hatamu ya pili afisini. Mahusiano baina ya Ruto na Rais Kenyatta yaliingia dosari baada ya Uhuru kuwa na mwafaka wa kinara wa ODM Raila Odinga mwezi Machi mwaka 2018.
I know without any shadow of doubt that the time has come to represent the Hustler Nation.
His Excellency the President of the Republic of Kenya mounting now the ceremonial Land Rover aweze kusalimia wananchi na kuwapungia mkono wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tumpungie mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Timothy Simwa, Runinga ya K24.